Assalamu alaikum, karibuni Farwats Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha mapishi rahisi sana ya tambi za kukaanga. Kwa hiyo kwanza kabisa weka mafuta takriban thuluthi ya kikombe na uyaache yashike moto. Na baada ya mafuta kushika moto utakuja uweke tambi. Hizi ni vermiceli kwa kizungu. Hizi tambi nyembamba nyembamba. Ukienda supermarket ulizia, utaona ile packet imeandikwa vermiceli. Kwa hiyo baada ya mafuta kushika moto utaweka tambi zako takriban vikombe 4. Utaziweka tambi na uzikoroge koroge mpaka upate rangi ambayo kwamba itakuridhisha. Lakini rangi nzuri ni rangi ya hudhurungi. Yaani isishike sana na pia zisiwe nyeupe sana, ziwe hapo katikati. Kwa hiyo utaendelea kukanga tambi zako kama hivyo, na baada ya kupata rangi kama hii utazitia kwenye kile kidude cha kuwekea mahamri, kile cha kuchuja mafuta, ili mafuta yapate kushuka na zibaki bila mafuta mengi. Kama mnavyoona hapo nimezichuja mafuta, alafu nitaziregesha kwenye sufuria niweke vitu vingine. Na baada ya kuziregesha tambi kwenye sufuria, utaweka sukari nusu kikombe, ama unaweza ukaongezea kidogo kama utapenda sukari zaidi. Kwa hiyo utaweka sukari nusu kikombe, pia utaweka vanila, unaweza ukatumia vanila au iliki. Kwa hiyo mimi nimeweka vanila. Utaweka vanila, pia utaweka maziwa takriban vikombe kwa jumla kama vikombe 4.5, lakini kwa sasa za kuivishia utaweka kama 3.5. Kwa hiyo hapo nilibakisha hayo, lakini baadaye nilikuja nikaongeza. Kwa hiyo kwa jumla wakati huu utatumia kama 3.5. Alafu utaziacha zichemke mpaka zikauke kama hivyo. Lakini pia unaweza ukashika hiko kiini, yaani ukashika tambi uone kama imeiva. Kama bado basi unaweza kuongezea maziwa. Alafu pia nitakuja niweke unga wa maziwa kama vijiko 2 hivi vya mezani. Nikoroge kwenye maziwa kikombe kimoja, alafu nije kutia hapa mwisho baada ya tambi kukauka. Kwa hiyo alafu pia nitaweka na zabibu, kama una lozi pia unaweza ukaongezea. Na kama nilivyotangulia kusema, yani kwa jumla kiasi cha maziwa ambayo kwamba itakuwa umetumia ni kama 4.5 kuivishia tambi hizi. Kwa hiyo baada ya kukauka tambi zako utazikoroga koroga kama mnavyoona hapo, alafu utakuja uweke Blue Band. Utaweka Blue Band kama kijiko kimoja na nusu hivi cha mezani na ukoroge koroge vizuri. Kijiko kimoja cha mezani mpaka vijiko 2 na ukoroge koroge vizuri kama hivyo. Kama mnavyoona tambi zinazidi kuachana achana, yani hazijashikana shikana. Kwa hiyo uwe na tahadhari sana wakati wa kutia maziwa, usitie maziwa mengi mpaka zikawa mashendea. Kwa hiyo na baada ya kukauka utakuja usimimine kwenye sehemu pana hivi ili zipoe ama zizidi kuachana achana huku zikiendelea kupoa. Na baada ya hapo tambi itakuwa ziko tayari. Na hizi tambi ni tamu sana, na kama mlivyoona ni mapishi rahisi sana ambayo kwamba pia hayachukui muda mrefu. Kwa hivyo unaweza ukatayarisha tu na ukaandalia familia yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, tafadhali msisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.